Mimi sikutegemea kabisa, ila huu ndio ukweli. Mjomba wangu amenifukuza kama mbwa. Huu ndio ukweli, hataki mimi niishi hapa. Na wewe ndio msaada wangu pekee uliobakia. Naomba nisaidie juu ya hili.
Sawa, nimesikia. Na wewe vipi unajikuna kuna tu hapa? Siku anamfukuza huyu, wewe ulikuwepo?
Yes, nilikuwepo bosi. Yaani sio tu kumfukuza, kanifukuza mpaka mimi. Kaambia toka hapa nguruwe wa kijani wewe, toka hapa. Nikabidi nimchukue huyu jamani nikamtoa nje. Akawa nani akawa anataka kuleta mambo yaeleweke. Nikataka nimtie makofi, unajua mimi nikishakasirikaga nikataka nimtie makofi na basi mwenyewe. Nikaona ngoja nimwache, lakini nikamstai. Ila siku nyingine akirudia mimi namkanda makofi. Yaani asiniletee ujinga. Mimi namtia makofi hadharani.
Kikoti, unanitania? Unataka kuniambia unifukuzie? Unajua unataka kumfukuza ni nani?
Ah,
Naona unanipanda kichwani sasa.
samahani bosi.
Unanipanda kichwani sasa.
Basi sana basi. Lakini alikuwa amezidi. Kwa hiyo nikaona kabisa yani kwamba kumpiga makofi itakuwa ni, ila huyu ndo alitaka mpige makofi. Nikazuia zuia pale nikapoza poza yakawa yameisha. Ila huyu alitaka mpige makofi. Samahani bosi.
Basi sawa mjomba, mimi nimesikia. Na hata hivyo mi kuna mpango nataka nikufanyie,
Nitafurahi sana.
ila hautakaa hapa. Yaani utakuwa unakuja na kuondoka. Namaanisha kipindi unapokuja mi sitaweza kukufukuza. Unakuja na kuondoka.
Mimi nakwambia hapa utaishi. Basi endelea.
Mimi kuhusu yani kaka Chatanda kumfukuza nanili mjomba imeniuma sana.
Hata mimi nyuma
Yani hata sijapenda, yani sio vizuri kabisa.
mwenyewe
Atamfukuzaje mjomba wake? Yani ni mjomba wake katulea tangu tulivyokuwa wadogo hivyo. Akaja kumfukuza hivi, sio vizuri, yani sijapenda.
ana dhambi yule.
Basi sawa, mi ndo kama hivyo nitalifanyia kazi na mimi ndo mwisho wa matatizo. Nikishaongea mi nimeongea.
Anasema eti ni mchafu hamjui. Eti huyu ni mchafu. Na wakati na yeye alikuja hivyo hivyo mchafu.
Eh, naona unavuka mipaka sasa.
Eh?
Sawa mjomba, mi nimesikia na nitalifanyia kazi.
Basi.
Hapo uliposema nitakuwa siishi hapa, kidogo nikaanza kutetemeka.
Yes. Basi mimi naona kwa sababu nyumba kubwa, bora tuishi hapa hapa. Kwa sababu nyumba kubwa.
Mi sipangiwi,
Ilikuwa mawazo tu ya nini.
ndo nimeshamaliza.
We vipi? Mbona uko hai hai kama umetoka kufumaniwa? Nini shida?
Niache, nimekuja kwako nimekukosa, nikasema hata siwezi kulala deni, ngoja nikamtafuta kule kwa kakake, nadhani atakuwepo.
Yaani Momo bwana. Ndiyo nipo kwa kakaangu. Haya, kilichokuleta hivyo nini?
Huwezi amini, Regina amepigwa risasi. Huo ndio ukweli wangu. Nimetoka huko, amepigwa risasi jamani, ni ya kichwa, midamu mwa mwa mwa. Mapolisi wamejazana hivi, wameubeba ule mwili, sijui hata wameupeleka wapi, sijui ni mochwari, sijui wameenda kufanya utafiti. Mimi nawe hatujui, ndugu yangu.
We Momo. Unajua mimi Regina nilishe kumuonya kwamba huyo siku moja atakuja kumponza. Umeona sasa?
Ndio ushapoza sasa, unafikiri tunafanyaje?
Naona hakika na unachokiongea.
Umeanza sasa, mimi nikuletea taarifa za uongo za nini? Kwanza mimi mbea kawaida yangu. Nishindwe mimi kubeba vitu kwa vya msingi nije kukuambia niangalie hii. Wewe vipi kwa mimi nikisikia taarifa nisije kusema? Ha? Alafu mimi nitakula nini nisipopata umbea? Wewe vipi? Hebu unapoletea umbea naye bwana jikaze, jishikilie, jaribu kuchukua ule umbea weka kwenye kaba, mambo mengine yaendelee. Unavyonichama hapa nisingekuletea ungejua saa ngapi.
Hebu kwenda huko.
Ndio naenda, lakini umbea ndio huo nishakupa shoga yangu. Kwa hiyo kazi kwako kusafirisha au kuzika hapa hapa. Mimi ndio nishakwambia umbea, ili mradi ya kwangu inaingia kwenye pochi. Sijali wala nikuwa yeye.
Unajua wewe ni mzuri.
Yeah. Yes, me and some boy, it's me. Yeah.
Yaani mara nyingi nikiwa ndani nimekaa huko ndani, huwa nakaa najifikiria nasema ni kwa nini Kikoti upo getini? Yaani haustahili kukaa getini. Yaani huwa natamani yani kwa namna ulivyo ukae ndani kwenye sofa, kwenye kochi utulie, afu naletewa maji hapa.
Lakini mimi napenda zangu nikae getini kwa sababu nakutana na watu mbalimbali. Yes.
Kikoti. Hivi una voice wewe? Madam anaweza kawa anahusika na kifo cha bosi eh?
Basi mtu mkubwa.
Tibu.
Basi yule mtu mkubwa yule. Yule atakiwa kufuatiliwa wala kuchunguzwa chunguzwa, yule mtu mkubwa. Wewe tena naye tu. Yes.
Kidevu chako.
Yule sio vizuri kumzungumzia.
Ujue Kikoti, kikweli mimi saizi wewe na mimi ni kama ndugu. Tukiacha kwamba mimi nimetokea Kagera, wewe sijui umetokea wapi, tumekuja kukutana kwenye nyumba, lakini wewe ni kaka, mimi ni dada. Unachokijua wewe unapaswa uniambie na mimi nikijue. Kuna vitu naviona humu ndani yaani sivielewi. Ukikutana na madam simuelewi, ukikutana na yule bosi wa kiume simuelewi. Yaani mambo yako hivi hivi.
Hapo kwanza hapo nikusawazishe kwenye swala la undugu. Hapo kwenye ukaka na udada. Yaani unataka kuninyima nini yani? Yes, undugu.
Ah, wewe bwana kidevu chako hicho.
Lakini nije kwa ufupi. Mimi bwana mimi sijui chochote. Yaani sijui chochote kile. Yes, yaani sijui. Kwa ufupi sijui. Of course. Karibu tena.
Kwema.
Nashukuru Mungu.
Sasa hizi.
Salama. Umepitaje pitaje kule getini?
Ni swala tu hilo la kawaida. Nimepita tu. Nimekuta pale hamna mlinzi. Nimesukuma we geti nikaitika, nikapita.
Balaa. Wewe unakuwa unaingia tu hapa kama kwenu. Yaani unatakiwa uwe na utaratibu maalum wa unaniita basi hata mimi mlinzi.
Basi mzee, kuna taarifa muhimu tena ya kusikitisha.
Sasa ungezipeleka kituoni hizo taarifa. Habari gani?
Unamjua yule rafiki yake bosi wenu yule jina yule?
Jina. Yes, namjua.
Ninavyoambia sasa hizi yupo ICU anapumulia gesi. Amepigwa risasi ya kichwa.
Umemwona aliyempiga risasi?
Ako, sijamuona.
Yaani umeona au umehadisiwa?
Yaani mimi ninavyokuambia nimetoka huku. Yaani ile risasi ya kichwa damu ni zimemwagika. Wewe, mapolisi kama wote wamekuja wamechukua mwili wamepeleka ICU saizi anapumulia gesi huko.
Amepigwa risasi ya kichwa. Yale ashapigwa risasi.
Ah, jamani mimi yangu ni hayo tu, maana nimevamia kwenye nyumba yenu. Kwa kweli.
Ah, karibu.
Hamna shida, bye.
Tayari mtu ashapigwa risasi. Tukashapigwa risasi tayari.
Mbona umechanganyikiwa sana?
Yule besti yangu, yule rafiki yangu mkubwa yule rafiki yangu.
Ah, mimi naendelea na kazi zangu.
Maisha ni msosi haraka haraka. Mbona wewe unapigwa risasi? Ni bosi ni? Nakawa bosi. Siku ya kwanza kamtishia bastola. Leo kapigwa risasi. Mbona kama vinaendana hivi? Sije nikasutwa. Mungu amlaze mahali pema peponi. Mungu akulaze mahali pema peponi. Amina.
Mpenzi wangu,
Ndio.
unajua sasa wewe umeshakuwa ni mke wangu, na unajua tukiacha malumbano na mambo yasiyokuwa yenye msingi, tunaweza tukafanikisha mambo na tukaishi salama, wewe pia na mwanangu. Unajua kuna swala moja ambalo mimi nalifikiria katika mauaji uliyoyafanya, kuna sehemu ulibugi, kwa sababu mkumbuke kuwa yule dada ulimpigia simu, hatuwezi jua wewe ulikuwa ni mtu wangapi katika kumpigia. Ina maana kama maaskari wataipata ile simu, wataipata simu yake, hapo patakuwa lazima kuna tatizo. Na hii kesi ilivyonuka, ina maana sisi tutaanza kufuatiliwa. Na kingine, huyu dada yake Baraka, unajua dada yake Baraka amekuwa ni kikwazo, anaitufuatilia sana hii kesi ya Baraka, anaifuatilia mno, na tusipokuwa makini kila kitu kinakuja kuharibika. Kwa huyu anaweza kuwa kikwazo, kwa sababu hapo ujue sasa tuna kesi hizi mbili, na hii kesi ya huu ule muue inapozagaa, yani muda si mrefu maaskari lazima watakuwa wanafuatilia. Sasa sijui hapo wewe una wazo gani, sijui tunafanyeje
Kwanza usinifanye nijute. Yaani usinifanye nione chaguo langu sio sahihi. Nimechagua mwanaume sio sahihi. Hapana. Mimi ninachoamini kwamba mimi mpambanaji na jasiri, lakini pia mwanaume nilionaye ni zaidi ya mpambanaji. Sasa nitashangaa nikiona kwamba yani nanizi na yani unaniacha nateketea peke yangu, aliyakuwa mimi yote hayo nimeyafanya kwa sababu ya kuenjoy maisha na nani? Na wewe. Sasa leo hii ukiacha nateketea peke yangu, sidhani kama itakuwa sahihi na sidhani kama itakuwa sawa. Aliyakuwa mimi yote hayo nimeyafanya kwa sababu ya kula maisha mazuri na nani? Na wewe. Ila tu kinachotakiwa hapa, tupambane, tufanye kila njia tuipate hiyo simu. Tukishaipata hiyo simu, mimi nahisi kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
sasa hivi. Kipenzi changu, tatizo lako ni tatizo langu, na lazima nisimame kama mwanaume, na hii ni kwa niaba ya wewe, mimi pia na mwanangu aliyoko tumboni. Sasa kuhusu swala la yule dada yake na Baraka, wewe niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Nilikuwa natamani kusikia hivyo.
Na ili swala lingine la kuhusu hii kesi na kuhusu swala la simu, inabidi tufuatilie kimya kimya, yaani tunatakiwa tujue ni nani alichukua hiyo simu, sawa, ili tuhakikishe tunaipata hiyo simu inakuwa yetu, ili kuhakikisha na atakayeleta ujinga naye inabidi aende akalambe mchanga.
Yes. Hicho ndo kilichobaki. Hicho ndo kilichobaki. Umelala kwenye akili yangu.
Sawa sawa, lakini umechonikera kuniletea huyu mjomba hapa, yaani sijapenda.
Kuhusu huyo usijali. Amekaa tu kwa muda kama boresha. Lakini
Basi sawa.
aisee, poa bwana.
Wewe.
Haya, maya mdogo wangu. Na Baraka bwana shemeji.
Ndio, ndio.
Nadhani mimi kazi yangu nimeshamaliza tayari. Cha msingi acha niwache muongee. Niko pale nasubiria.
Sawa sawa bwana.
Bye.
Kwanza pole sana Baraka kwa kilichokukuta.
Asante sana Maya. Maya, naomba unisamehe sana kwa mambo yote niliyokufanyia. Najua umepitia magumu mengi sana, mambo mengi sana. Kumbe wewe ni mama wa mtoto wangu. Nisamehe sana.
Usijali Baraka, mimi nilishakusamehe muda mrefu sana. Cha msingi hapa tuangalie tu ni jinsi gani tunakabiliana na hizi changamoto. Mimi nashukuru kufahamu babangu. Ila baba, ulikumbwa na changamoto gani?
Mwanangu, ni mambo ya dunia.
Kuna tisheti hapa nimekuletea utabadilisha. Kweli.
Kwa hiyo
Mwambie bye baba. Bye baba.
bye.
Unakuja sasa hivi. Ngoja tuongee na bwana shemeji mara moja. Haya. Ah, bwana shemeji.
Bwana shemeji.
Vipi?
Safi kabisa sasa.
Ah, sasa ndugu yangu, ndani mambo huko nje yameshakaa sawa.
Bwana shemeji.
Ila nimekuja na plani.
Plani ipi bwana shemeji?
Usijali, nitakuelezea. Kaa utulie.
Karibu madam.
Asante. Habari?
Salama, habari yako?
Salama. Kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Naitwa Asnati Rashidi, ni mwanasheria kujitegemea. Niko hapa kwa ajili ya dada yake Baraka. Nina maswali machache tu nataka kujua. Kifo cha marehemu mume wako kilisababishwa na nini?
Kiukweli mume wangu alipata na ajali mbaya sana ya gari na ndio ilompelekea kupoteza maisha.
Madam, unaweza ukanielekeza kaburi lilipo?
Kiukweli mimi sifahamu kwa sababu kama ilivyo mila na desturi zetu sisi wanawake hawaruhusiwi kwenda mazikoni. Kwa hiyo sifahamu mume wangu amezikiwa wapi.
Madam, uko serious kweli na hicho unachokiongea? Asante. Nashukuru. Ila nahitaji ushirikiano wako.
Sawa, haina shida. Utakachohitaji chochote utanifuata.
Haya, nashukuru.
Bwana Nyundo, niambie.
Ah, niambie. Ah, fresh. Bwana, nimekuitia hapa kwa kusudi moja.
Kazi ulionipa nimemaliza, nahitaji malipo yangu yaliyobakia.
Unahitaji malipo.
Ya.
Hivi unakumbuka nilikwambia kwamba kama utakuwa umemaliza kazi nitumie picha? Ushanitumia?
Wewe unahitaji picha au kuhitaji mtu auliwe?
Sikiliza nikwambie, mimi sina matumizi mabaya ya akili. Sawa? Alafu pesa yangu inatoka kwa misimamo maalum. Nimetoa pesa mara ya kwanza, alafu kazi iliyofanyika sijaielewa. Nimetoa pesa mara ya pili, alafu tena unataka pesa? Sina pesa. Alafu unatakiwa ujue mimi ni mwanamke jasiri ninayejiamini. Katika maisha yangu sijawahi kubabaishwa na mtu aina yoyote wala mwanaume aina yoyote. Usizani nikakuogopa kwa sababu ya wanaume wako. Na labda tu nikwambie, kama unacho kingine cha kuniongezea au cha kuniambia tofauti na hiki, unaweza ukaniambia, lakini pesa sina.
Pia pesa sio kingine. Nahitaji malipo yangu.
Laiti kama ningekuwa najua Kiruga cha kwenu ningekuongelea Kiruga chenu ukanielewa, lakini nimeongea Kiswahili fasaha, nadhani utakuwa umenielewa. Nimesema sina pesa, chochote unachotaka kufanya fanya, vyovyote unavyoweza wewe fanya, ila mimi sina pesa na sitoi pesa bila misimamo maalum. Kama utakuwa umemuua ndo ushamuua.
Ah, kweli. Niliuza cheni feki, napewa hela bandia. Ndio mchezo huo. Tafika tu.
Binti,
Mm.
huyu ndo anaitwa Momo eh?
Ndio mimi Momo Mbea mwenye mapichi yangu mjini, mwenye vyeti vyangu.
Na kazi yangu nataka unifanyie.
Kazi gani hiyo?
Kuna binti ameuawa hivi karibuni, sijui anaitwa nani.
Lejina huku na mwingine.
Ehe, ndio huyo Regina.
Ehe.
Hivi yule binti alikuwa na maadui kweli hapa mtaani?
Kwenye akili yangu na ufahamu wangu nakumbuka yule kabla hajafa alikuwa na mtafaruku na Madam Cute. Kwa sasa hapo mimi siwezi jua kama huyo Madam Cute ndo amemuua au labda alikuwa na mambo yako, maana yule naye ana mdomo yule. Kwa sijui kati yao wawili nani amemuua, kati ya Madam Cute au labda mwenyewe alikuwa na mambo yake binafsi, mimi siwezi jua. Yaani umbea wangu hapo ndo ulipoishia. Ui.
Sasa ndo nataka nikupe kazi unichunguzie, afu uje kuniletea ratiba maalum. Sasa hilo ndo tatizo ambalo nataka wewe ulifanyie kazi. Uchunguze nani alikuwa adui kwa yule binti, alafu yule binti alipopigwa risasi alikuwa na simu.
Okay. Katika umbea wangu nilofanya pilika pilika zangu burukushani, nilifika pale eneo la tukio mimi sijaona simu. Kwa hiyo sijui kama hiyo simu vibaka, maana si unajua tena vibaka kwenye eneo la tukio wachezi mbali kama mie mbea sugu. Kwa hiyo nahisi labda wameichukua au labda walikuja kumfanyia tukio ndo wameichukua, mimi siwezi jua. Lakini kwa hilo kama mtonyo tu upo, mbona hilo jambo rahisi chafu tu. Kama nimejua yote mpaka amepelekwa ICU sembuse simu tu. Hilo ndo shaka. Mchezo si unajua mjini mipango.
Hela tena hapa, hela ndio mwali. Yaani mambo yakikamilika pesa kama kawaida, ila yale mambo yaende tu yani.
Ah, yani wewe hilo ndo shaka unaofuna shaka na mimi. Mimi ndo mbea, sijui unanielewa. Mimi ndo Momo. Yaani hapa umbea umelala. Bila umbea mimi sili. Unafikiri nafanya nini mjini?
Mimi mbea haswa. Yaani wewe kikubwa tu mchono, niambie hapo huu kitu unaweka shilingi ngapi mezani, kazi yako inanyoka hivi. Yaani mwenyewe unapenda unafurahi.
Hayo mambo ya mpangilio. Mpangilio mimi nahitaji unichunguzie.
Ondoa shaka mama.
Alafu unaniletea taarifa.
Ondoa shaka. Yaani hapa nimefika.
Binti, tunahitaji uwe makini sana na hiyo kazi.
Hilo ondoa shaka, mimi nipo makini kwenye mambo yangu.
Tunakuaminia sana.
Mimi siharibu kitu. Wewe kuna mambo yangu hela tena hii.
Tunakutegemea.
Sijali. Sasa kwa nini maana nina kazi nyingine. Si unajua mjini hapa bila pilika pilika huwezi kula.
Sawa binti yangu.
Tutaonana.
Dada, naona unaniaminia sana. Ninachokuomba mimi, kuwa makini, tulia. Yaani usiwe na shaka. Jambo litaisha.
Hilo ondoa shaka. Mimi simuogopi mtu. Madamu kaka yangu alifariki, mimi siogopi kufa. Ah, ila yule binti kachangamka.
Umeona eh? Yuko makini.
Yule atatuletea mambo.
Atatusaidia sana kwenye jambo letu.
Haina shida, twenzetu.
Haya, sawa.
Shemeji. Shemeji. Ndugu yangu kwa wangu. Kwa siku.
Niambie.
Safi. Mbona siku nyingi nakupigia simu upokee, kila siku nakupigia simu upokee. Shida nini ndugu yangu?
Shemeji, lini umepiga simu yako?
Ah, wewe mimi nakupigiaga simu sana.
Ah, hapana bwana, hamna simu nyingine hata hii. Hata moja. Hamna mtandao.
Tuachane naye.
Eh?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ila nini? Tusogee pembeni kidogo.
Uko niko sana.
Ah, twende bwana. Kwanza shemeji, mpaka hili jambo nataka nikwambie mimi. Ujue kwanza kabisa nakuamini sana. Na nakwambia hivyo kwa sababu wewe najua ulikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Baraka. Iko hivi, Baraka yuko hai. Ndio. Baraka hajauawa. Na hajauawa kwa sababu gani? Cute alikodi majambazi kwa ajili ya kwenda kumteka Baraka wamuue. Na mmoja hao majambazi kakangu ndo kila kitu katika hilo genge. Na kakangu hajamuua Baraka baada ya kujua mimi na Baraka tulishawahi kuzaa huko nyuma, ndo huyu mtoto wangu Vero.
Shemeji, maneno ambayo unaniambia ni ukweli? Kwa sababu hata mimi nilienda pale kwa Cute. Fika pale nikamuulizia Baraka. Akaanza kulia, mimi mume wangu kapata ajali, amefariki. Sasa kwa hiyo ina maana amenitia au?
Hey, wewe umjui Cute wewe. Cute ni mwigizaji. Hey, we niamini mimi. Taarifa hizi naweza kuambia ni za uhakika kabisa. Cha msingi wewe kuwa na kifua.
Nashukuru sana. Mimi natamani nimuone.
Utamuona tu. Sasa mimi naenda.
Wanagoja mimi niondoke.
Unajua nini mpenzi wangu? Haya ndo maisha niliyokuwa natamani kuyaona.
Nakupenda wewe.
Yaani sidhani kama unanizidi mimi. Yaani kiukweli, yaani niliingia kama masiala. Lakini naweza mimi kwenye kina kirefu nimezama.
Nimefurahi kutoka nawe kuja maeneo kama haya ya bichi.
Pia. Eh.
Ila mjomba kaniambia nije kukuletea simu.
Oh, asante.
Ila akasema usipende kutoka kuja mazingira kama haya ya bichi. Usipende kujiachia sana.
Ah, ondoa shaka basi binti yangu.
Sawa. Basi ondoka.
Unatoka wapi?
Natoka hapo dukani mama kaniagiza.
Huyo mama yako tena saa hizi jua hili. Aya, twende tunarudi yote huku. Huyu dada, mimi nimetoka njia hii jamani, mtu umemwona?
Kikoti! Sasa naona huyu kazi inaanza kumshinda. Kazi inamshinda. Mirasha! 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 Kikoti yuko wapi?
Shem, mimi sielewi Kikoti alikoenda.
Wewe haujui Kikoti aliko wakati umeamka mapema hapa. Kwanza naiona hii nyumba leo iko kimya kimya sana. Hiyo dada simuoni, Kikoti sijui ameenda wapi. Wewe. Kikoti yuko wapi?
Kusema ukweli Shem, Kikoti ana mchumba wake ambaye alikuwa amempa ujauzito, kwa hiyo alikuwa amempangia chumba nje, na hisi ndo ameenda amelala huko.
Kwa hiyo maana Kikoti kazi imemshinda, si ndio? Ameamua aoe.
Ni mchumba wake tu, bado hajamuoa.
Basi sawa. Akija mwambie asifanye chochote wala kugusa chochote kabla hajaonana na mimi. Okay. Nataka chai.
Sawa.
Shikamoo bosi.
Marahaba. Umetokea wapi?
Sokoni
Kufanya nini?
nilienda kununua vitu vilipungua ndani
Hivyo vitu viko wapi?
kwenye friji, nishaweka kwenye friji.
Juzi nimemtuma Kikoti. Tena geti likiwa limefungwa. Zeni muda si mrefu na wewe pia humu ndani ya huko.
Lakini bosi, madam alisema mimi getini hakunihusu. Mimi ni wa huku ndani. Getini ni Kikoti.
Sawa. Kikoti muda huo nilikuwa nimemtuma. Vipi geti na libaki wazi lenyewe?
Kwa kweli sielewi. Mimi sijatoka siku hiyo.
Hivyo wewe binti, wewe unaweza kuwa ni mpelelezi ni?
Mimi?
Yaani namaanisha
Kazi wenu bwana. Mbona nifikiria vibaya hivyo?
Basi sawa. Fanya kazi yako.
Sawa. Bosi. Yaani wale tuangalie. Mnavyopendana. Yaani mabusu mnakuwa mnapigana pigana kila muda, basi mimi na enjoy. Yaani basi natamani na mimi nipate mwanaume kama wewe. Au unanipiga mabusu muda wote. Basi nafurahi hatari. Ah, bosi, yaani nafurahi sana.
Yaani unashindwa kufanya yaliyokuleta, kazi umbea tu. Wewe una akili.
Karibu. Karibu.
Dada.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Na shida na Madam Cute au Chatando. Nimewakuta?
Ah. Madam Cute hayupo, ila Chatando yupo.
Sawa, nina shida hata huyo.
Sawa, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Haya.
Karibu. Karibu. Karibu sana.
Si mtatuangusha jamani.
Hamna. Haina shida. Mshazoea kula. Hamna shida. Hamna shida. Maana
Yaani unajua umeshanipa wasiwasi. Ha? Hivi Cute, unawezaje unaondoka? Unajua lazima taarifa ya sehemu unaondoka, lakini unaondoka tu hivi bila taarifa. Mpenzi wangu. Unaweza kunipa taarifa kweli? Unajua mimi nimekaa na mama na wasiwasi kiasi gani? Najua hapa msala nishauzwa peke yangu.
Karibu.
Jitahidi wahi kurudi.
Shem, samani kuna
Na hii yote ni getini kukosa mlinzi. Kikoti? Yaani huyu Kikoti huyu? Kaendelea na shughuli zako.
Karibu.
Umejiachia kama upo kwako vile. Yaani una relax tu. Alafu sikilizeni. Habari zako we na Cute, mimi ninazo. Na hata ule ujauzito aliokuwa nao Cute si wa mdogo wangu mimi, ni wa kwako. Yaani alinichukua hapa kunionyesha kaburi akanizungurusha mpaka dakika hii kaburi la mdogo wangu sijaliona. Sasa sijaelewa kuna nini ambacho mnakifanya wewe na Cute. Nyinyi mlijua naogopa eh?
Dada, hivi huko unakotoka wewe hakuna mashamba labda ukalima eh? Hebu tuachane na yote. Wewe kama shida yako labda ni pesa, si useme tukae chini tuone kiasi gani tunakupatia uende ukaendelea na maisha yako. Kwa hiyo tukosesha amani sisi.
Na kukosesha amani kwenye mji wa kaka yangu. Naanzaje kwanza? Mimi ninahitaji kwamba nyinyi wote kwenye mji huu muondoke, wewe na Cute, sio kukaa kwenye nyumba ya kakaangu mimi. Na sina chochote ambacho ninachokuogopeni nyinyi. Mimi siwaogopi nyinyi. Na siogopi kufa. Nishakufa. Namuogopa Mungu peke yake.
Hebu nisikilize wewe. Hizi mali hata mpenzi wangu pia anahusika. Sasa acha nikwambie, toka.
Hebu fanya kwanza. Nipige kama kweli wewe kidume.
Nitakuja nje kufanya kitu kibaya.
Jaribu. Hebu piga kwanza nione kama kweli wewe mwanaume kidume hasa umekamilika. Jaribu. Piga uone. Wewe usinisumbue na kitu chochote. Sisumbuliwi na watu kama nyinyi mimi. Na nitafanya hili mpaka lolote mpaka nijue haki ya kakaangu ipo wapi. Sikiliza. Kipo kitu ambacho kama mbwai yule mbwai. Kipo jambo ambalo nitakalolifanya.
Yaani wewe mama wewe. Wewe mama. Yaani utukosesha amani. Yaani naona bahati, yaani unataka kwa hakuna watu. Yaani ningeshakuua. Yaani unataka kutukosesha amani sisi. Bahati yako. Nisingejali kama hapa kuna kama ndio tuko nyumbani au nini. Ah. Na utaka kataka cutie. Yaani sijui kaenda wapi yani. Ah.
Nakusikiliza. Umenipromise kwenye simu nije tukutane. Nimefika. Ulikuwa unasemaje?
Ya, nadhani wewe ndo Irene.
Ndio mimi.
Ndio daki na Baraka. Nakupigia simu kuita, kuna maongezi na wewe. Baraka yuko hai.
Inawezekana mdogo wangu mimi hapa? Inawezekanaje kati Baraka ameshakufa?
Baraka hajafa. Mimi nilipewa kazi kumuua Baraka, lakini niliacha kumuua Baraka kwa sababu zifuatazo. Baraka amezaa na mdogo wangu wa kike Maya.
Maya wewe mdogo wako. Wewe una udugu na Maya.
Ya, Maya ni mdogo wangu, baada ya mimi nitafuata yeye.
Nipeleke basi nikamuone.
Kaa utulia, bado kuna kazi za kufanya, bado kuna msukumo wa kufuata kesi ya Baraka. Kuna mambo na lazima kwanza, ila Baraka yupo hai, nitakuleta kwako, mtakutana, mtaongea.
Nipeleke kakaangu.
Nimekwambia tulia, usijali, Baraka yupo, nitamleta kwako. Cha msingi tulia kwanza,
Umeniacha kwenye wakati mgumu.
usijali, Baraka yupo hai, yupo katika himaya yangu mimi, nitamleta kwako. Sawa.
Nashukuru kakangu kwa ukuta hai. Pole sana.
Asante sana dada.
Ila tuna mambo mengi ya kuongea mimi na wewe.
Lakini hapa sio sahihi. Alafu mkeo ni adui sana, kuwa naye makini. Nimefuatana na mwanasheria wangu Nati Rashidi, nilimhitaji kunisaidia haya mambo.
Nafurahi sana kukufahamu dada.
Na pia pole sana kwa changamoto ulizopitia.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa jitihada zako,
Hata mimi nashukuru pia kukuona. Nipo na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha hili linakaa sawa.
na kuna mambo nitahitaji unisaidie dada.
Usijali.
Baraka,
Ndio bwana shemeji.
nadhani kazi yako nipatie nishakamilisha tayari.
Ndio.
Ulipa namba za dada yako nimpigie, nadhani nimewasiliana naye, nadhani ndo huyu hapa. Kwa hiyo nadhani majukumu yangu mimi nishamaliza tayari.
Asante sana bwana shemeji.
Dada, kazi niliyopewa kuifanya kwa kakako inaendelea vizuri. Kwanza kabisa ambacho nimekigundua pale, Cutie na Chatandu wana mahusiano ya kimapenzi. Chatandu na Cutie wanategemea kupata mtoto, yaani Cutie ana mimba ya Chatandu, na isitoshe hao hao wawili wameshirikiana kwa nguvu zao zote kutafuta watu waje kumteka Baraka na wakamuue. Jambo nilobakiza tu kujua ni wapi wamemzika, ndo kazi ilobaki.
Nashukuru sana Inspekta Melina, ila leo nimekuletea jambo jipya. Baraka yupo hai, hajafariki.
Ni kweli kabisa Afande Melina. Baraka yuko hai na ni ana afya njema, hana doa lolote, ni mzima kabisa. Nimemshuhudia kwa macho yangu.
Ndo maana vizuri. Lakini pia yule binti ya Jafa alipigwa risasi ya kichwa, lakini ile risasi haijaingia ndani, ilipita tu pembeni. Kwa hiyo iliparuza, ndo maana ule mshtuko wa ile risasi akawa ameanguka, amepoteza fahamu. Lakini cha kushukuru pia, jeshi la polisi lilipofika sehemu ile walikuta simu. Kwa hiyo simu ipo mikononi mwa polisi. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri kabisa, yani kila kitu kinaenda kwa mpangilio na tutafanikiwa vizuri kabisa.
Asante, asante sana Afande Melina.
Asante.
Sisi tuseme tukushukuru na tukutakie kazi njema.
Nashukuru sana. Nashukuru dada.
Hawa watu lazima tutawakamata, ni lazima. Kweli ni kweli. Asante. Ila kuwa Amina, amina.
Wewe, oh, karibu sana. Nashukuru, asante. Marahaba, jambo. Uko poa? Marahaba, vipi? Sasa tupo. Na mimi nakuoneni mpo aisee. Kwa kweli mlipofikia sio pabaya. Mwenzio akifikia kama hivi, mpe maua yake.
Kwa kweli tulipofikia tunamshukuru Mungu sana.
Ila nimekuja kukuambia lile jambo letu linafikia sasa hivi mwisho.
Wow. Vizuri sana.
Alafu huyu rafiki yako anaitwa Regina.
Regina?
Eh.
Ehe.
Hajafariki, yupo hai.
Wewe wifi. Unataka kuniambia Regina hakuuawa?
Hakuuawa, ile bastola ilikuwa imempushpushi tu. Kwa hiyo
I say nimefurahi.
Hapa ndo sijajua kama huyu mtu yuko hospitali au yuko nyumbani, hapo ndo sipata uhakika. Ila ifi yangu ili jambo liwe la siri.
Bila shaka wifi, usijali kuhusu hilo.
Shangazi.
Bila hata shaka wifi yangu usijali. Mtoto wangu hayupo kabisa huko unakofikiri.
Haya, na lingine sasa la amani na furaha. Kipindi kilichopita tutakuwa mwe pamoja na Baraka.
I say, hata mimi ni jambo nilikuwa nalitegemea sana wifi. Haya bwana.
Naona furaha itaongezeka. Mimi kwa yangu ni hayo, niwaacheni jamani.
Haya bwana, sisi tupo. Malizia malizia hapa.
Haina shida, tuko pamoja.
Haya. Haya. Wewe malizia malizia kama
Sawa. Mama. Na uwahi kurudi.
Tahia. Nakutakia tuition njema.
Ah, tuition njema. Haya baadaye.
Haya. Nakupenda.
I love you so much.
Unaenda? Nimekuwa nakuja kufuata wewe.
Ah, dadako yupo?
Eh, yupo.
Kama yupo basi twende tu.
Mami.
Kashi hapo.
Wewe, pita hivi. Pita hivi.
Watoroke.
Nataka kutumia nguvu au utatii mwenyewe?
Mbona sikuelewi mwanangu?
Uelewi nini?
Toroke.
Piga.
Wewe. Usipega faini. Atoroke. Naondoka.
Unataka kutumia nguvu au unatii mwenyewe? Unatii?
Naenda.
Unatii?
Ah, twende.
Ah, nyanyuka juu.
Ah, twende.
Nyanyuka, sogea mbele. Kwenda bwana.
Tembea bwana vipi?
Wewe.
Twende. Twende. Twende hivi.
Pita hivi kwa sababu nini?
Ina maana sisi ndio watuma sisi. Ina maana sisi ndio watuma.
Twende bwana.
Mimi nitekwe.
Wewe tembea mwanangu.
Jamani, usifanyie hivyo lakini.
Oya. Hebu tembea mbele, twende mbele. Usisumbue, tuongee nini sasa ndugu yangu? Tuongee nini?
Jamani, tuongee
Tuongee nini?
Ongea nini?
jamaa wanipeleka mbio kama wewe, mimi siku
Ah, wewe.
Mimi nakujua wewe.
nimekuletea pale.
Nakujua wewe mimi. Mimi nakujua.
Ah, tena.
Nakujua wewe.
Mbona hivyo lakini?
Hebu sogea mbele.
Bwana, sumbue.
Jamani, majirani.
Twende.
Usisumbue, kimya.
Majirani.
Wewe.
Oya.
Nini?
Nasikia.
Nishabega hiyo.
Sawa. Hautaki kelele hapa.
Haya.
Ah, songa mbele. Hapo ni. Twende bwana.
Nataka nafsi yangu.
Usumbue tu.
Tulia.
Jamani,
Unaongea nini? Tembea.
Twende mbele, utajua mbele.
mimi naweza kuwalipa.
Tulia.
Jamani, mimi naweza nikawalipa lakini
Unamlipa nani wewe? Twende.
Tulia. Ongea nini?
Sogea mbele.
Mbele.
Ingia, ingia, ingia hapo, ingia hapo. Ingia hapo.
Tulia.
Hakuna mwanaume mwenzako hapa, ingia hapo. Kaa hapo chini. Chini. Kaa chini. Chini, kaa chini. Piga magoti, piga magoti.
je. Yaani
Tulia.
Mbona unamchelewesha huyu? Hujamfunga, toka, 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 toka. Oya, legeza mikono, legeza mikono. Nitakupiga kichwa. Nitakupiga kichwa.
Haya, mimi nimekubali sasa, kwani
Jamani nini?
fanyeni hivyo ndugu zangu.
Kaa utulie.
Jamani, kwani kiuti kawapa shilingi ngapi? Ngapi? Tongeni basi.
Walimtenganisha hadi sehemu zake za siri. Unapaona hapa,
Yeah.
huyu mtu aliozikwa hapa, walimtenganisha kichwa na kiwiliwili. Mwisho wa siku wakamkatakata vipande vidogo vidogo, wakamtenganisha na sehemu zake za siri.
Mirasha, hivi unajua Chatandu yuko wapi?
Mwenyewe sielewi aliko. Anashangaa leo siku ya tatu lakini haonekani hapa nyumbani.
Mirasha, wewe ni rafiki yangu, umeniambia mambo mengi na mimi sina budi kukuambia.
Kitu
Juzi wamekuja Manjemba au wawili wamemteka Chatandu.
ametekwa
Hey, yalikuja Manjemba hapa yameshiba, yana marungu, mapanga, wakanishika tu hivi, nikawapeleka wakamkamata mmoja mrefu ana mbavu, mwingine mfupi mfupi hivi, walikuwa na mapanga marungu. Yani wewe
au ndio wale waliokuwa wamekuja kutuvamia kipindi cha nyuma?
unawajua
Lakini hapana, wale pale walikuwa wametumwa na Cutie kuja kumvamia bosi. Sasa inawezekanaje tena waje kumvamia Chatandu?
kashatekwa, lakini mwenyewe si ulikuwa unamchukia.
Yaani sana tu, yaani nilikuwa namuona kama boga vile.
Mirasha, ibaki siri yetu. Madamu hata akija sasa hivi usimwambie nini kinaendelea, inabaki siri yako, siri yangu. Lakini ile bastola ni ya nani? Ni ya madamu au?
Hapana, ile bastora ni ya shemeji, ni ya mme wake, sio ya kwake. Lakini kuna siku walikuwa wanazozana, sijui yaani ile bastora inakaa kwenye self. Kwa hiyo ndo kaichukua toka kipindi hiko, anaifanyia jinsi anavyotaka yeye, anachoamua kufanya yeye anaifanyia tu.
Kwa hiyo itakuwa chumbani kwake.
Inawezekana, lakini sina uhakika kwa sababu sometimes anatembea nayo.
Sawa, Ibaki siri yetu.
Sawa, usijali.
Simwambie huyo mjinga wake, ambaye mtumuite mjinga yule naye mwanaume.
Ana akili sasa. Mimi siwezi kumwambia. Mwenyewe siri zangu nakupaga, hamna mtu unayemwambia. Kwa mwenyewe umenipa za kwako.
Nakubali wewe. Nakupenda ni kwenye hii nyumba. Wewe ndio shoga yangu wa ukweli. Yaani wewe, mimi na wewe peace.
Unajua mume wangu, yani mi nahisi raha ambazo zimepitiliza, yani najivunia, najiringia kuwa na mwanaume kama wewe.
Wow.
Naweza kusema hakuna watu wanaoenjoy kwenye mapenzi kuliko sisi. Najivunia eti tena kukufuru kusema kwamba walokufa ni wajinga, kumbe Mungu ndo kapanga.
Useme hivyo mke wangu, unajua nini?
Mm.
Niseme tu ukweli katika mizunguko wangu yote sija kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Ni kama malaika ise.
Wewe
Nahisi kuzaliwa ulishushwa.
wewe.
Ya, shukuru sana Mungu kwa kuletea mtoto mzuri kama wewe. Ni nzuri sana.
Ah, bwana, unajua nikwambia nini? Ah, mi sina cha kuongea, nahisi kwamba nikiongea kama nitakosea vile. Zaidi ya kuambia mume wangu nakupenda sana, yaani napenda kupitiliza.
Thank you, I love you too. Unajua wewe ni mtu pekee sana katika maisha yangu. Napenda sana ise. Sitarajii kuja kukuacha ise mke wangu.
Asante, nafurahi kusikia.
Thank you.
Mhm.
Thank you.
Koku ijuka. Koku wazi.
Nenda kamwite na mwenzio. Nimewaita hapa nina maswali mawili kama sikosei. Kuna yeyote anayefahamu Chatandu alipokwenda?
Mi sijui,
Kuna chochote unachofahamu?
Hapana, mi hajaniaga kabisa.
Na mbona hata simu hapatikani? Yaani hapatikani mpaka kwenye simu, shida nini? Na Kikoti naye?
Mi sijui, labda Mirasha anajua.
Kuna chochote unachofahamu?
Dada, Kikoti ana mwanamke wake. Kipindi cha nyuma alikuwa amempatia ujauzito. Kwa mara ya mwisho alikuja hapa akachukua kila kitu chake akaondoka. Kwa sasa hivi anaishi naye.
Sawa, nendeni mkaendelee na kazi zenu.
Nilikuthamini sana kama rafiki yangu mkubwa sana, Nilikutoa katika mazingira magumu sana ili nije nikusaidie, lakini mwisho wake umenisaliti.
Baraka rafiki yangu, haikuwa ni yangu mimi kusaliti, naomba unisamehe. Haikuwa ni yangu mimi kusaliti. Yaani mke wako ndo alinishawishi rafiki yangu.
Unahitaji msamaha?
Rafiki yangu.
Sisubiri msamaha wako.
Sawa sawa, nitashukuru rafiki yangu. Haki ya Mungu siwezi kurudia tena, sikufanya ujinga wote mimi. Shukuru sana. Koku Koku kwijuka. Baraka rafiki yangu, huyu ni mfanyakazi wetu, amefanya nini hapa?
We, ishia hapo hapo. Wewe ni mhalifu. Usitake kuingilia vitu visivyokuhusu.
Mimi ninaitwa Fande Merina, sio Koku kama unavyodhani. Nilikuwa kwenye nyumba ya Baraka kwa ajili ya kazi, nilikuwa kikazi na nipo hapa kukukamata wewe kwa sababu wewe ni mhalifu.
Mr. Baraka, nafikiri kazi tumekamilisha. Huyu bwana tutaondoka naye. Tunashukuru sana kwa msaada wako, lakini pia tutakuhitaji kituo cha polisi kwa sababu wewe naye pia ni mhalifu.
Bila shaka afande, nitakuja.
Sawa.
Ya, nitakuja.
Simama juu.
Baraka rafiki yangu, sisi tunisaidia.
Simama juu.
Baraka, sisi unisamehe. Baraka, Baraka rafiki yangu.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Naitwa Inspector Edo. Tunamhitaji bosi wako. Yupo.
Cutie. Lakini pia usinishangae kuniona kwenye muonekano kama huu. Mimi naitwa Fande Merina. Ilinibidi tu nije kwenu kama mfanyakazi wa ndani.
Unaulizwa Kiuti yupo?
Tusipoteze muda.
Simama hapo. Nimesema simama. Kitu jisalimishe. Jisalimishe. Usitake kutumia amri. Usitake kutumia nguvu.
Sikiliza.
Uko chini ya ulinzi.
Sikiliza, sikiliza. Tulia, tulia, tulia.
Merina.
Tulia, tulia. Tulia, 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 tulia. Tulia. Acha pressure. Nisikilize vizuri. Umesikia? Nilikuwa na uwezo wa kukamata tangu tuko ndani, lakini nilitaka utii amri bila sharti. Sasa tii amri bila sharti.
Yaani kumbe wewe ni askari. Niliishi na wewe vizuri sana. Nimekwisha. Madam. Nilikuwa kikazi.
Fanya kazi yako.
Nilikuja kwako kufanya kazi yangu.
Fanya kazi yako.
Hivyo basi, kuanzia muda huu na saa hii uko chini ya ulinzi kwa makosa yote uliyoyafanya. Tembea haraka, tembea haraka. Jamani, nipeleke kwa nguvu.
Wewe mshike vizuri huyo.
Mbona ulikuwa unakimbia kama ulikuwa mjamzito? Ungehurumia hiyo mimi. Tembea.
Unahitaji zawadi.
Ndiyo mume wangu.
Nimekuandalia zawadi, nawe isubiri hiyo zawadi, kwa maana zawadi yako ni kubwa ambayo hujawahi kuiona katika hii dunia. Na zawadi yako wewe nahisi itakuwa maarufu sana mitandaoni.
Baraka, uko hai?
Cutie, asante sana. Dunia ni adaa, ulimwengu shujaa.
Mr. Baraka, kazi yetu tumeikamilisha vizuri. Mtumiwa ndo huyu, tunaondoka naye. Nafikiri tutaonana wakati mwingine.
Shemeji, mbona nyumba imekuwa chafu sana?
Kana kwamba hawaishi wanadamu hapo.
Samahani Shem.
Ah, mnayemuona hapa anaitwa Maya,
Ni mke wangu ambaye nilikuwa nimezaa naye kabla sijamuoa Cutie. Huyo ni mtoto wake ambaye ni mtoto wangu mimi, nilikuwa nimezaa naye kabla sijamuoa Cutie. Yeah.
Na huyu hapa ni shemeji yangu ambaye ni kaka yake Maya. Taiya, usijisikie vibaya kwa yote yaliyotokea. Na kuahidi utakuwa hapa kwa pamoja, na nakuahidi kaka yako hatofungwa, atakuwa tu huru, haijalishi kanifanyia mabaya kiasi gani.
Kwa hiyo wala usio na shaka na utakuwa nasi hapa.
Mr. Baraka, nikutoe tu wasiwasi kuhusu Chatandu, niachie mimi, nitahakikisha anawekwa huru, atakuwa nje.
Ndio maana.
Na nadhani wakishakuwa nje kinachofuata ni kufunzwa tu na dunia, hakuna kingine.
Sawa sawa, natumai itakuwa hivyo. Mimi nadhani kila kitu shemeji kitakuwa sawa, na sasa hivi uko huru, na kikubwa umeongea ukweli, umekiri.
Da.
Kwa hiyo sitohitaji tena mambo haya yajirudie. Kwa mimi nahitaji nikuone ukiwa unafanya mambo yaliyokuwa muhimu.
Bwana shemeji.
Ndio shemeji.
Bwana, shukuru kwanza kurudi katika familia yako. Na nadhani kama si wewe nilikuwa mikononi mwa polisi. Kwa matukio ambayo nimefanya, polisi singeja salama. Ila kwa umerudi, ndani mimi nimebadilika. Nimeacha matukio yote zamani yote, nimeacha kufanya mambo mabaya yote nimeacha. Ukuwa raia mwema sasa hivi, maana kubadilika.
Hakikisha unabadilika lakini.
Afande, nimebadilika kabisa, mimi sio wa zamani tena, mtu mwingine mpya.
Kaka, hivyo ndo jinsi ilivyokuwa. Kiukweli mume wangu nilimfanyia ukatili wa hali ya juu. Ni ukatili ambao haustahili kabisa kufanyiwa mume na mke wake. Lakini dunia kaka, dunia ndio ilinisababisha mpaka nimemfanyia mambo yasiyofaa mume wangu. Kaka, kama unavyoniona, nimekuja kwako, nahitaji unisaidie. Mwanaume alionisababisha niweze kumdharau mume wangu amenitelekeza na sijui hata wapi alipo kaka. Kaka, naomba msaada wako kaka, nisaidie.
Cutie, sikutegemea kabisa kama ungefanya kitu kama hiki. Na mara nyingi mdogo wangu nilikuwa nikikuonya sana. Mwanaume aliyekupenda kwa dhati akakupatia kila kitu, lakini haitoshi ukamdharau, ukabeba mimba ya mwanaume mwingine. Unaiona hii nyumba? Hii nyumba kila chumba kina mpangaji, na chumba kimoja kilichobaki naishi mimi pamoja na mke wangu, kwa sababu tayari mimi nimeshaoa. Unadhani nitakusaidiaje? Sasa unatakiwa ukamtafuta mwanaume aliyekupa huyo ujauzito.
Kaka, naomba unisaidie, sina pa kwenda kaka, kama unavyoona ujauzito sina muda mrefu, nakaribia kujifungua kaka, nitakwenda wapi?
Cutie, hukuweza kunisikiliza mimi kaka yako. Ni mara ngapi nilikuja mpaka kule kuja kusuluhisha? Sasa dunia itakufundisha. Ona sasa hivi unaadaa tu na dunia. Kwa nini ifikia hatua ukamsaliti mume wako? Mume wako ambaye alikupenda kwa dhati, ukamtafute huyo huyo mwanaume ambaye alikujaza wewe ujauzito. Mimi sitaki uniletee mzigo mwingine hapa ndani. Kwa nini wanawake hamridhiki? Yaani mwanaume aliyekupenda kwa dhati kabisa unamsaliti kweli? Ni kitu gani ulikikosa kwake wewe? Kila kitu alikupatia. Katafute msaada sehemu nyingine.
Kaka, unajua sina ndugu zaidi yako kaka, naomba msaada wako.
Ukuyajua hayo? Ukuyajua hayo? Cutie, sitaki kukuona, naomba ondoke. Ondoka. Usiniletee uchura hapa. Ni mara ngapi mimi nimekuja kukuonya juu ya tabia zako? Ni mara ngapi nimekuja? Lakini hukupenda kunisikiliza. Kamtafuta huyo mwanaume, mlee ujauzito.
Karibu. Karibu.
Wow, Chatandu. Ni mimi.
Ipi wewe? Nani amekuelekeza kama mimi naishi hapa?
Chatandu. Unashindwa kuniuliza kwanza hali yangu.
Wewe mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Aliyekuelekeza mkuishi mimi ni nani wewe? Ni nani?
Nimeuliza tu Chatandu, ndo nimeelekezwa hapa.
Hebu nisikilize. Kwanza wewe umeshasababisha matatizo makubwa. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nimewekwa tu, nahifadhiwa na rafiki yangu. Sasa wewe unasema unakuja na hilo mzigo wako, wewe unasema nitakuweka wapi?
Chatandu, kumbuka ndo ulonishawishi mpaka imetokea yale matatizo yote leo mimi natangatanga kwa sababu yako.
Wewe sio mimi niliyokushawishi, wewe ndio uliyenishawishi mimi. Hebu nisikize Cute. Mimi sitaki kunisababishia matatizo jamani. Yale yalichonipata yananitosha, yananitosha, nimechoka.
Chatandu, siwezi kwenda kokote. Kumbuka wewe ndio ulonipelekea mpaka leo hii mimi naishi maisha haya. Wewe ndio ulonishauri wewe. Tumteketeze yule mwanaume, tuenjoy maisha. Leo hii unakuja kunifukuza mimi hapa. Siendi kokote.
Naomba usije ukanisababishia matatizo. Hivi unadhani huyu jamaa akija akakuta kabisa kwamba mimi na mtu amekuja tena amekuja na ujauzito, wewe unadhani nitaendelea kuishi hapa? Unataka tena nipate mengine, si ndio? Alafu isitoshe Cute, wewe ndio umesababishia matatizo mimi.
Hapana, Chatandu, usijisaulishe. Wewe ndio ulonisababishia matatizo mimi. Ulonishauri mimi nimuue mume wangu. Sio wewe, ili tule maisha.
Hapana. Hapana. Wewe ndio ulionishawishi mimi.
Wewe ndio ulonishawishi mimi.
Wewe ndio ulionishawishi Cute. Wewe ndio ulionishawishi mimi. Wewe ndio ulinishawishi bana.
Usijifanye msahaulika.
Mimi nakuomba sasa ondoke sasa. Ondoka sasa.
Hapana, Chatandu. Chatandu, naomba nisamehe mpenzi wangu.
Cute, haujanikosea, watu hujakoseana. Sote maisha tumeharibu. Kwa hiyo mimi nakuomba uondoke jamani, usije ukanisababisha matatizo.
Nitaenda wapi mimi mpenzi wako? Nitaenda wapi? Na ujauzito kama huu mimi sina pa kwenda.
Kama mimi na wewe hujakoseana, bali sote tumeshaharibu haya maisha. Kwa kama tumeshaharibu maisha, kila mtu atafute cha kwake Cute, nakuomba utoke.
Basi naomba univumilie nijifungue tu. Nitajua pa.
Cute, mimi usiniletee habari zako. Toka, toka. Cute. Hivyo unataka usababishie kesi ya mauaji, si ndio? Mimi masuala ya mauaji nimeshachoka, nimeachoka Cute. Kesi kukana damu za watu kwenye mikono sitaki. Hebu naomba usiniletee damu ya mtoto wa mchanga. Toka. Hebu. Toka, toka, toka. Na nisikuone hapa.
Mwenyezi Mungu, nisamehe sana mja wako, kama ni majaribu haya niliyopitia imekuwa tosha sasa. Naishi kwa shida, Naishi kwa shida, napata tabu, napata tabu. Jaribu kunionea huruma mja wako, huruma mja wako. Nimefukuzwa na kakaangu, lakini pia hata mwanaume niliyokuwa namtegemea imekuwa sio msaada tena kwangu, sio msaada tena kwangu. Sina pa kwenda, sina pa kwenda. Sielewi nini nifanye, sielewi nini nifanye. Mungu utanisamehe kwa haya maamuzi nitakayoyachukua. Mwanangu ulioko tumboni pia utanisamehe, pia utanisamehe. Sina namna, sina jinsi, sina kingine cha kufanya zaidi ya hiki ninachotaka kukifanya. Niseme nimetosheka na ya duniani, na ya duniani, na ya duniani, na ya duniani. Ni bora nife, ni bora nife, ni bora nife, ni bora nife.